Msikiti wetu ni mdogo tena sana.
Ewe ndugu yangu, tengeneza akhira yako, toa sadaka kwa ajili yako, kwa ajili ya wazazi wako waliotangulia mbele ya haki na ambao wengine bado wapo, lakini kwa ajili ya familia yako.
Jamani Waislamu, hili ni jambo la kheri.
Chochote utakachokitoa utakikuta mbele ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo tunachohitaji hapa ni msaada kwa hali na mali kwa ajili ya msikiti wetu huu.
Almalu mali wa jannatu jannati wa antum ma'bidi ishtaru jannati bimali. Almalu mali, mali ni mali zangu, wa jannatu jannati, na pepo ni pepo yangu, wa antum ma'bidi, na nyinyi ni waja wangu, ishtaru jannati bimali, inunueni pepo yangu kwa mali yangu.
Hali gani mpenzi mtazamaji wa Mshindo TV, popote ulipo, popote unapotutazama ulimwenguni, ni katika eneo la mtaa wa Mombasa, katika eneo la Masjid Makbul, karibu kabisa na soko la mboga mboga maarufu kama Shimoni. Lengo la kufika hapa ni kuweza kuja kusikiliza vilio vya waumini wa dini ya Kiislamu ambao kwa muda sasa wameweza kuliomba taifa ama kuomba waumini mbalimbali wa dini ya Kiislamu ambao wapo Zanzibar na nje ya visiwa vya Zanzibar ama nje ya Tanzania juu ya maombi ya ujenzi wa msikiti huu, ambapo kwa sasa msikiti huu haukidhi haja ya waumini katika kuswali kwake. Moja kwa moja tukasikilize waumini hawa juu ya kadhia hii. Langu jina ni Ibrahim Burhan, nyuma kamera Ibn Hassan Said.
Mimi ni katika viongozi wa msikiti huu. Kwa hali tulionayo, tunawaomba waumini wa misikiti mingine yote iliyopo karibu na iliyo mbali, kulingana na hali zetu na msikiti wetu ulivyo, hauridhishi. Ni msikiti mkubwa lakini msikiti mdogo, kwa sababu ukubwa wa msikiti huu waumini ni wengi, tunaswali zaidi ya mara mbili kwa siku moja, kwa wakati mmoja. Na mbele yetu hapa kuna soko linajengwa, ndio inakuwa ni zaidi na zaidi, itakuwa haututoshi kabisa kabisa msikiti huu. Kwa hiyo tunaomba misaada kutoka sehemu mbalimbali, ikiwa ni si Waafrika wenyewe, ni nchi za nje, yeyote yule aliye na uwezo au aliye na mtu mwenye uwezo atuletee kutusaidia kujenga msikiti huu. Hatuna mambo mengi wala hatuna makubwa, lakini tunachotaka sisi ni msikiti. Ikiwa atajitokeza mtu mwenye uwezo wake, tunamkaribisha ajenge mpaka amalize kwa uwezo, bila sisi kutupa pesa yetu kwamba sisi tusimamie, asimamie mwenyewe kwa kila kitu. Sisi tunachohitaji ni kunini? Ni msikiti tu, hakuna chengine zaidi. Kwa hiyo tunaomba wale wenye imani ya kweli kweli ya Uislamu na imani ya dini wajitokeze kwa jambo hili, kwa sababu hili si jambo langu mimi wala si la mwingine, ni jambo la Allah kwa sote. Kwa hiyo tunachohitaji hapa ni msaada wa hali na mali kwa ajili ya msikiti wetu huu. Hali kama mnavyoona, tunaonesha kila mara, msikiti ni mdogo, waumini ni wengi ukilinganisha na mazingira yetu tulionayo hapa. Hili ni soko ni jipya na ni kubwa. Baada ya kumalizika soko hili, nadhani itakuwa ni watu wengi wengi, ni zaidi ya mara tano watatakiwa watasali hapa. Kwa hiyo tunachokuomba kikubwa ni kupata msaada kujenga msikiti huu. Kwa yeyote mwenye uwezo au mwenye mtu aliye na watu wenye uwezo wajitokeze kutusaidia msikiti kujenga msikiti huu inshallah.
Naswali msikiti huu. Kusema kweli, ndugu zangu Waislamu, msikiti wetu ni mdogo tena sana. Soko lilipokuwepo hapa tukiswali jamaa 4 mpaka 5. Kwa hivi sasa naona ni kuja fadhili, twaomba watujengee msikiti wetu. Hata serikali na watu binafsi, matajiri, watujengee msikiti wetu huu. Jamani Waislamu, hili ni jambo la kheri, jambo la kheri, tukimbilieni kufanya kheri, na hili ni jambo zuri sana kujenga msikiti. Inshallah, kwa rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mungu atatulipa duniani na akhera.
Imamu wa msikiti Makbul, ambao ndio msikiti tunaulilia hali kwa ajili ya kusaidiwa kujengewa msikiti mpya, msikiti ambao umejengwa na Mheshimiwa marehemu Raza kwa muda miaka isiyopungua 23 sasa, lakini kwa sasa hivi umekuwa haukidhi haja tena kutokana na population ambayo inaswali hapa. Ukizingatia kuliani kwangu kuna ofisi ya wakala wa vyakula, bismillah mashallah, ni wasaliji wengi. Tunatarajia soko soon litafunguliwa, itakuwa ndo sijui tuongee lugha gani ambayo itaeleweka, haitawezekana. Yani utakuwa kama tulikuwa tunaswali jamaa tatu nne, nafikiri hii tutaswali zaidi ya jamaa tano au mpaka tutakaribia alasiri bado hatujamaliza kuswali adhuhuri. Kwa maana hiyo msikiti unahitajika haraka iwezekanavyo, na tunakuombeni wafadhili, donors, Mheshimiwa Rais na wewe unatusikia kwa hisani yako, ikikupendeza kabla soko lilotujengea uzuri wake, bismillah mashallah, basi nataka na utujengee msikiti uwe uzuri ambao utaweza kucontain hawa watu ambao wanaotoka sokoni na wanatoka katika ofisi zilizo karibu yetu, kama hii ndio sema ofisi ya wakala, lakini nyuma yetu kuna Zaina Bottles ambao watu wanatengeneza maji wako hao vile vile wanakuja, lakini sehemu yenyewe iko very busy, kwa maana watu wengi wanaingia kwa ajili ya kusali, hata wale wapita njia. Of course tunahitaji watu, tunahitaji msikiti ujengwe kwa haraka iwezekanavyo. Ikikupendeza yoyote alikuwa tayari, sisi tuko tayari kwa hali yoyote, maana tuko tayari kwamba msikiti utengenezwe kwa namna ambayo yule donors au yule mfadhili atakavyotaka. Sisi tuko tayari kwa sababu michoro tayari tunayo, tuna kila kitu. Yaani sisi tuko tayari kwa lolote. Kwa ufupi, lengo ni kuona nyumba ya Allah inanyanyuka au inajengwa ili watu waweze kupata mahitaji. Lakini la pili, kwa nini tunaomba kujenga msikiti? Msikiti wetu kama nilivyosema, namba ya watu ni kubwa, inapelekea hata vyoo vinajaa kwa haraka, kiasi ya kwamba hapo nyuma ilikuwa siku tatu, sio wiki tena, siku tatu vyoo vimejaa, tunasafisha. Ikawa michango mingi mpaka tukafika pahala tukaamua kutengeneza shimo ambalo hapa niliposimama ndio shimo lenyewe lipo, likakosti karibu milioni 12, ambayo mimi ndio nilikuwa msimamizi wa shimo hilo. Lakini vile vile bado haijawa dawa ya kutosha, kwa sababu bado namba iko pale pale, lakini msikiti uko ule ule. Kwa maana hiyo imekuwa bado tunahitaji. Lakini jingine ni kwamba kwa nini tunahitaji msikiti? Na si hivyo tu, bila kusahau kuna eneo liko nyuma pale, mwenyewe analiuza, nimewahi kuzungumza, na tunatafuta wafadhili wa kulinunua hilo eneo. Hilo eneo tukilinunua litatusaidia kwa kiasi kikubwa sana ku extend huu msikiti kufika ile level ambayo kwa heshima ya soko hili, maana tuseme kwa heshima, maana ile soko ni la kimataifa kwa kweli, si katika masoko kama masoko mengine. Hili ndio soko hasa Mheshimiwa Rais amelifikiria mara mbili jambo kuliweka hapa, wallahi ametufurahisha kwa sababu ni kubwa kiasi kwamba watu wa Mombasa tutanufaika nalo, lakini vile vile kama ninavyosema, msikiti kama msikiti utakuwa unaweza hata ukajisaidia kutoka na watu ambao wanaswali, kwa sababu tunaishi kwa kikapu.
Mtazamaji wa Mshindo TV, kama ulivyokwisha kuyasikiliza yale ambayo yamezungumzwa kutoka kwa moyoni kutoka kwa waumini hawa juu ya changamoto ambao unawakabili katika msikiti huu wa Makbul uliopo hapa mkabala na soko la Mombasa visiwani Zanzibar. Mimi sina la ziada kwa maelezo zaidi ya kuweza kutaka kuchangia chochote juu ya ujenzi wa msikiti huu, tafadhali tumia nambari zinazopita chini ya video hii, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Langu jina ni Ibrahim Burhan, nyuma kamera ni Bwana Hassan Said.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.